Napenda kusema kwamba TMRC imeleta mapinduzi makubwa katika hii mikopo ya nyumba hapa Tanzania. Kama tunakumbuka vizuri, mwanzoni ni benki chache sana, moja au mbili, ambazo zilikuwa zinatoa mikopo ya nyumba. Na changamoto kubwa kipindi hicho ilikuwa ni kwa ajili ya benki zilikuwa zinashindwa kupata hela ya kuweza kutoa mikopo ya muda mrefu. Kama tunavyojua kwamba amana za wateja ni za muda mfupi mpaka mwaka mmoja, lakini kuweza kutoa mkopo wa miaka 15 mpaka 20 na kuweza kumatch na amana za wateja ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kuja kwa TMRC iliweza kuleta mapinduzi ya kuweza kuondoa hiyo changamoto ambayo taasisi nyingi za benki ambayo ilikuwa nayo. Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo mapinduzi makubwa ambayo yalifanywa na TMRC, na kama utavyoona sasa hivi ni benki nyingi zimeweza kuingia katika utaratibu wa kutoa mikopo ya nyumba. Takriban kama miaka 7-10 iliyopita tulikuwa na benki tatu ambazo zilikuwa zinatoa mikopo ya nyumba. Tunavyoongea leo ni takriban zaidi ya benki 20 zinatoa mikopo ya nyumba, na hii itaendelea kuongezeka. Tanzania tulikuwa na utaratibu kwamba mtu anapoanza kujenga nyumba yake mpaka siku anakuja kuingia ilikuwa ni takriban si chini ya miaka 5 mpaka 10. Kwa hiyo kwa wengine kama umri ulikuwa umesogea, unakuta unaingia nyumba yako wakati umri nao umeshasogea. Lakini sasa kuja kwa TMRC baada ya kuweza kuwezesha hiyo, Mtanzania leo anaweza akaingia kwenye nyumba yake tokea siku ya kwanza na akaendelea kulipia nyumba yake kwa miaka 15 ijayo. Hiyo naona ni mapinduzi makubwa, kwa sababu zamani ilikuwa huwezi kuingia kwenye nyumba mpaka baada ya miaka 15 ambao ulikuwa unaendelea kudunduliza kwa kutumia hela zako za cash kuweza kujenga nyumba. Kwa hiyo hiyo pia tunashukuru TMRC imeweza kufanya mapinduzi makubwa. Kama tunavyojua mwanzoni pia mikopo ya nyumba ilikuwa na asilimia 20 na zaidi. Leo hii tunavyoongea hapa sokoni, mikopo ambayo inatolewa ya nyumba ina range kati ya asilimia 15 mpaka 17. Sawa. Kwa hiyo hiyo tayari pia ni mwendelezo wa kuona kwamba wananchi wanazidi kupata nafuu katika kupata mikopo ya nyumba kwa bei, kwa riba nafuu. Kwa hiyo tunatarajia pia hiyo TMRC, na kutokana kama mazingira yataendelea kuboreka, hiyo mambo ya riba yataendelea kushuka. Ukiangalia leo mahitaji ya nyumba bado ni makubwa, especially kwa Watanzania wa kima cha kati na cha chini. Tumeona miradi mingi ikiwa ni katika juu ya kima cha kati kwenda juu. Lakini tunatarajia tutavyoanza kufanya miradi mingi ambayo itagusa Watanzania ambao ni wa kima cha kati na cha chini, then tutaanza kufanikisha lile lengo la kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wataweza kumudu nyumba na kuweza kuishi katika nyumba zao. Na hii naiweza kuiona ndani ya miaka mingine 5 inayokuja tutaweza kufanikisha lengo hili. Kwa jinsi nilivyoona mapinduzi ambayo yametokea ndani ya miaka 10 iliyopita, nikiangalia kwa upeo wa mbele nitaanza kuona Watanzania wengi sana wa kawaida wanaanza kumiliki nyumba yao. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho naona kinakuja. Na kingine ambacho naona kwamba tunaelekea vizuri pia, hata hizi riba tunazoziongelea sasa hivi tunavyozidi kwenda siku za usoni, naona pia zitaweza kushuka zaidi. Katika benki ya Exim, mwananchi au mteja wote wa Exim ambaye anahitaji mkopo wa nyumba ni kitu rahisi sana. Kwa hiyo cha msingi kama ni mteja ambaye labda ananunua nyumba kwa mara ya kwanza, anatakiwa tu awe na kipato chake. Kipato inaweza ikawa ni kipato cha mshahara au kama kipato cha biashara Ambayo tunaweza kuona kwamba anaweza kupata kipato kila mwezi. Akishakuwa na kipato, then tunaenda kuangalia je, nyumba anataka kununua, je, labda ina hati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama nyumba ina hati na mteja au mwananchi tayari ana kipato chake, then hivyo ndo vitu viwili vya msingi ambacho anatakiwa. Zaidi ya hapo zilizobaki ni taratibu ndogo ndogo. Kwa hiyo ukiangalia kwa uhalisia ni kwamba tofauti na ile dhana ya zamani kwamba watu kila mtu akifikiria akiangalia mikopo ya nyumba anaona ni kitu ambacho hakiwezekani, ni kitu ambacho ni kigumu. Sio kweli. Mikopo ya nyumba ina masharti nafuu, takiwa tuwe na kipato chako. Kama unanunua nyumba uweze kupata hati ya ile nyumba, vinginevyo inakuwa ni utaratibu mwingine. Kwa hiyo nawahamasisha wateja wa Exim, hata na wateja ambao sio wa Exim, kama ni muda wake anatafuta nyumba yake kwa ajili ya maisha yake ya baadaye, nadhani huu ndo muda, kwa sababu tunaamini kwa binadamu hakuna mtaji muhimu kama kuwa na nyumba.